Mtazamaji, Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati Mungu ni mwema, na hiyo ndiyo asili yake. Leo tunakuletea habari kuhusu elimu. Hapa ni katika shule ya upili ya Munda katika kaunti ya Taita Taveta, mahali ambapo mwanafunzi aliyekuwa anasomea katika shule ya upili ya Marungu Secondary School upande wa Maungu ameletwa hapa katika kidato cha tatu kutokana na hofu yake baada ya kitendo anachosema alifanyiwa na mchungaji katika eneo la Maungu ndani ya kanisa.
Siku chache tu baada ya familia moja kutoka Maungu kuomba msaada wa masomo kwa binti yao, matumaini mapya yameanza kuonekana. Ni hadithi ya maumivu, hofu, lakini sasa pia ni hadithi ya msaada na mwanzo mpya. Binti huyo mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya upili ya Marungu alilazimika kuacha shule. Sababu hofu iliyotokana na tukio lililomwacha na kiwewe kikubwa.
Ambia utaenda shuleni, Lucy utaenda shuleni. Nikamwambia mimi sitaenda shuleni. Akaambia hiyo tayari ishapita. Nikamwambia mimi siendi shuleni.
Familia ilidai kuwa mwanao alidhulumiwa kingono na mhubiri katika kanisa moja eneo la Maungu. Tukio hilo lilimwacha binti huyo akiwa na hofu ya kurejea katika mazingira yale yale ya shule na jamii iliyomkumbusha yaliyompata.
Sasa akakuwa na mwenzake, huyo mwenzake lakini amemaliza form 4, anafanya kuja na kuondoka. Kama yuko anaenda wote, kama hayuko anaenda peke yake, anaenda kuosha kanisa. Sasa hiyo siku nasikia ameenda akaosha kanisa, baadaye huyo pastor akamvamia hapo mlangoni. Ndio Lucy akamwambia shikamoo, pastor akanyamaza, shikamoo, akanyamaza, akamwambia mambo poa. Ndio nasikia akamwita akamwambia nataka ukanoshee nyumba yangu, akamwambia mimi sijatuma, nimeambiwa ni noshe nani kanisa peke yake. Ndio akamshika.
Kwa muda ndoto yake ya elimu ilionekana kufifia, lakini ghafla mwanga ukaanza kuonekana. Kinara wa elimu katika kaunti ya Taita Taveta aliamua kujitokeza, akasema wazi kuwa aliguswa na kisa hicho na kwa mapenzi yake kwa elimu akaamua kuchukua hatua.
Na mimi nikaona hicho si jambo nzuri, ni jambo la unyama, litakana lishughulikiwe kisheria. Ndio maana nimekuja hapa nikatafuta, kaongea na msimamizi wa shule hii. Na wakati nilikuja hapa nikaona haya mazingira ni sawa kabisa na mwanafunzi, na ndio maana nikakuja na mwanafunzi ameyapenda, awe mbali sana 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 na wale ambao walimfanyia huo unyama, ndio ataweza kuconcentrate na akaweze kukimbizana na maono yake.
Alimchukua msichana huyo akamnunulia mahitaji yote ya shule na muhimu zaidi akamtafutia shule nyingine, mahali ambapo anaweza kuanza upya bila hofu.
Wizara ya Elimu ya Taita Taveta imemleta msichana huyu hapa katika shule hii ya muda ili aendelee na masomo yake katika kidato cha tatu. Awali alikuwa anasomea shule ya upili ya Marungu katika eneo la Maungu, na ikasemekana kutokana na hofu aliyopata baada ya kitendo hicho ndiposa akabadilishiwa shule hadi katika shule hii ya Munda katika eneo bunge la Mwatate, kaunti ya Taita Taveta.
Ni mwanzo mpya kwa binti huyu.
Mimi nilikuwa nataka kuwa daktari na nitajikaza sana kwa masomo yangu ili niweze kupata udaktari. Nikifaulu, nikiwa daktari, nikipata kazi, nianze kusaidia wazazi wangu juu hawana uwezo. So, nimefurahi sana.
Siku ya kumpeleka shuleni, mama yake hakuficha hisia. Furaha na machozi yalichanganyika, si kwa sababu ya maumivu tena, bali kwa sababu ya tumaini jipya kwa maisha ya mwanawe.
Ninashukuru, nimekuwa nafikiria mtoto wangu hatapata shule akasoma, lakini sasa ninashukuru nika nani wa waziri akatokezea, waziri na daktari, namshukuru sana kwa kuchukua mtoto wangu kumpeleka shuleni. Nashukuru sana.
Hata hivyo, maswali bado yapo. Je, haki itapatikana kwa kile kilichoripotiwa kumtokea binti huyu? Na je, wafadhili zaidi watajitokeza kusaidia wanafunzi wengine wanaokumbwa na changamoto kama hizi?
So msichana huyu tumemleta hapa kwa sababu mimi kama waziri nimeona haya ndiyo mazingira yakiwa sawa. Nimeonelea kurudi pale katika shule ile ambayo ilikuwa karibu Na wale ambao walimfanyia kitendo kile cha unyama. Hata hivyo, nikaona haitakuwa haki kwa mwanafunzi huyu, kwa sababu tayari waliomfanyia kitendo hiki niko na habari kabisa ya kwamba wameanza kumfuata, wanataka kufanya hii mambo, wanataka maelewano. Wow, wow, wow.
Na mimi nipigwe picha bwana.
Asante.
Kwa sasa kilicho wazi ni kwamba hatua moja ya huruma inaweza kubadilisha maisha kabisa. Hii ni hadithi ya kuanguka na kuinuka tena, hadithi ya maumivu lakini pia ya matumaini. Je, unadhani jamii inaweza kufanya zaidi kulinda na kusaidia watoto wetu?
Nami mtazamaji, sina la ziada kutoka hapa Munda shule ya upili. Naondoka na kupiga saluti mtazamaji, na Mungu akubariki.